Endelea baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuendelea na darasa yetu ya kitabu cha Bidayatul Hidaya, leo darasa ya 4. Shekhe amezungumzia kuhusu utukufu wa elimu. Kitabu kama hichi cha kuongoza, jina lenyewe laitwa Bidayatul Hidaya, mwanzo wa kuongoka na kutafuta kupata njia ambayo itakupeleka mpaka peponi insha Allah Taala. Sasa na mwanzo wa hidaya ni elimu. Akaanza kuzungumzia utukufu wa elimu, akasema i'lam annaka in kunta taqsidu bi talabi alilmi, ujue kwamba kule kwenye kuzega elimu, kutafuta elimu yako ina malengo. Alisema ikiwa lengo la kutafuta kwako elimu wewe kujifunza ni almunafasatu, kushindana na watu, kwamba wewe washindana na shekhe fulani, mimi ni fulani, mimi hivi, kutaka wewe kwa kushindana na wenzako. Walmubahat, fakhr, nani kama mimi, mimi nafanya hivi, mimi nafanya vile na kila kitu. Wataqaddumu ala alaqran, rika zako kuonekana kwamba wewe uko mbele, wataka kuwashinda wewe elimu yako si kwamba watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba umepata elimu utangulizwe, uketi mbele, ufanye mambo, uonekane, ufanye nini, ile lengo lako. Anasema ikiwa hiyo ndio lengo lako, basi ujue, shekhe anasema wastimalata wujuhi nnas, na kwamba watu macho yao wakuangalia. Mimi wajua darasa yangu watu wangapi wanakuja, mimi wajua mimi nikifanya hivi na nini, mimi nikizungumza watu wanisikiza bana, mimi, mimi, mimi. Akisikiwa hivyo, alisema wajamaa hutamu dunya wajamu hutamu dunya, na kukusana kuni kuni za dunia, kupata hapa, kupata kule, kupata pale na kila kitu, ni hizi takataka za dunia tu ambazo zitaishia hapa hapa. Lakini ikiwa wewe radhi yako, wewe kazi yako ama kutafuta ile elimu ni kutafuta radhi za Mola wako, hapo ndio utakuwa umefaulu. Lakini kwamba hapa duniani nipate kusifika, nipate kuonekana kwamba mimi ni bora zaidi ya wengine, nipate kwa nini? Alisema fa anta sa'in fi hadami dinika wa ihlaki nafsika, wewe waenda mbio kuiangamiza dini yako na kuiangamiza nafsi yako, kwamba itaipeleka motoni. Jambo lolote ikiwa alifanya kutafuta dunia, kutafuta kuonyesha onyesha watu hapa dunia na nini, itakuja ria, kwamba wataka tu kujionyesha wewe, si kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa lengo ni hilo, wa bai'u akhiratika bidunyak, waiuza akhira yako ya milele kwa dunia chache, wewe ni hasara kubwa utakuwa umepata. Alisema fasafaqatuka khasiratun, ile biashara ulioifanya kutafuta dunia, wewe kwenda mbio kuipata dunia, kuiwacha akhira, waiuza akhira yako kuipata hii dunia, basi biashara yako ni hasara tupu. Manake watu milele, ile elimu ukiwa umeitafuta kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeifanyia kazi kujenga akhira yako, utakwenda kuenjoy milele. Ikiwa tafuta kiraha cha hapa duniani siku za kuhesabu, alafu uondoke na hukupata chochote, bali utapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwenye wale watu watahesabiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, moja ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa elimu, atakuja kuulizwa elimu yako umeitumia vipi? Ya Allah, nimetoa khutba, nimesomesha, nimefanya, nime hivi na hivi. Kadhabta, ataambiwa umezungumza urongo. Wewe nia ilikuwa ni watu wakuseme, nia utangulizwe, nia watu ushindane na nini, basi malaika wataamrishwa kupeleka motoni, waliyadhu billah. Lakini ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umefaulu.
Naam, elimu ndiyo kila kitu. Wa'lam annahu la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwanza ni kujifundisha, iqra, soma. Aliambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam soma. Na dini yetu ni yenye dini ya kusoma, na kusoma elimu ni mambo matatu muhimu kujua. Ya kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu, ilmu tauhid au ilmu al-aqida, ambao ni lazima kila mmoja umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue na mitume wengine, ujue kwamba malaika, antumina bi al-iman, ilmu al-iman, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu, arkanul iman. Ya pili ni ilmu al-halali wal haram, ujue fiqh, ujue nini halali nifanye, nini haramu nikae mbali nayo. Lazima ujue. Kama hujui hii Mwenyezi Mungu ameharamisha, hii amehalalisha, itakuwa ni taabu wewe kwamba wewe waishi tu. Na la tatu, vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakanavyo, ilmu al-ihsan. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril alipokuja akamuuliza, mal islam, ha akhbirni an alislam, niambie nini Uislamu. Ndio akamhesabia zile shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat, itai zakat, zile nguzo tano. Sasa muhimu mtu Muislamu lazima ajue kwamba wewe ukiwa waswali lazima uzijue sala, mambo yake, furudhu salati nini, nawaqidhu salati nini, shuruti zake nini, kila kitu lazima ujue. Talabul ilmi faridatun, ni faradhi, na jambo la faradhi, alfardhu yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Jambo la faradhi mtu akilifanya upata thawabu. Kama magharibi umeamrishwa usali, ni faradhi, ukifanya utapata thawabu. Wa yuaqabu tarikuhu, ukiliwacha utapata madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata punishment ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sunna, sunna ni si hivyo, yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Baada al-maghrib kuna sunna, ukifanya utapata thawabu, ukiwacha upate iqab, lakini inakuwa ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, mja wangu atoacha kuendelea kujipendekeza kwa kufanya nawafil zile za sunna mpaka awe nitampenda. Na kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo ni wale mwenyewe tu wataka kuwarehemu, kuwapenda Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kumpenda ni lazima kwa yale mema yote anakutengenezea, anakufanyia rahma, riziki, anakupa macho, masikio, kila kitu ni lazima. Hata yule simba yule anamlisha, anamwangalia, hamtafuni kumaliza, ucheza na yeye. Ukiangalia kwenye mativi utaona acheza na yeye. Wewe jaribu, wewe nenda pale, atakumaliza. Lakini yule ambao anamuonyesha huruma, yuko na yeye, yuamlisha, yuamwangalia na kila kitu, na yeye pia yule mnyama amuonyesha huruma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anajipendekeza kwetu, si kwamba sisi yeye anatuhitaji sisi, sisi ndio tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Sisi ndio tunataka kuona, tunataka kusikia, tunataka kuishi, tunataka riziki. Mwanadamu ni needs after needs, hatulii. Ukila wataka kuingia chooni, ukila wataka kulala, ukilala wataka kuamka uende chooni, ukimaliza usikia njaa wataka kutafuta kazi, ukimaliza ukiwa mgonjwa wataka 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 mpaka uondoke hapa duniani. Utataka tu lazima, mtoto ataka, bibi ataka, wewe ataka nini, mpaka umalize hivyo. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akazungumzia arkanul Islam na arkanul iman, an tu'mina billah. Mal iman? Akaulizwa elimu muhimu ni kujua imani. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu nani?
Yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Na muamini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na kitu gani? Ukielewe mimi nikiswali nitapata nini? Mwanadamu jambo la muhimu ambao wanataka kulijua, nitapata nini? Ingekuwa tuna imani kama masahaba, subhanallah, wewe waambiwa rakaa mbili za asubuhi khairun min ad-dunya wa ma fiha, mbili tu kasali ni bora kuliko dunia na aliyoko ndani yote. Wewe leo ukasema kila atakaye kusali alfajiri atapata shilingi 1000, msikiti utajaa. Kwa ajili tunaamini cash in hand, hapo kwa hapo, nipe nifanye, nafanya kibarua changu tumalizane. Lakini mambo ya akhira malipo yake ni mingi, lakini lazima uyangojee. Na mwanadamu si mtu mwenye kupenda kungojea, ataka tumalizane sasa kwa sasa. Mimi nitakupa siku moja miaka 83 na nusu, fanya ibada siku moja, nitakulipa miaka mitatu ya miaka 83 na nusu. Kuna wangapi hiyo usiku wa Lailatul Qadr hata wanalala hata wajali? Je, wangeambiwa usiku huyo wafanya ibada atapata 83,000 na nusu, msikiti ungetosha? Haungetosha. Mwanadamu apenda hapo kwa hapo. 83,000 peke yake in comparison, wewe angalie miaka 83 na nusu. Sasa ni kumwelewa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah la ilaha illa Allah, wa'lam annahu la ilaha illa Allah, ujue kwamba yeye Allah ndiye la ilaha, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah, ni yeye peke yake. Muhammadan Rasulullah, kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazioni wanasema ukiangalia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni harufu 24 yatakana uishi nazo masaa 24 kwenye maisha yako. La ilaha illa Allah, kwamba hakuna aweza kufanya chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka apate usaidizi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huwezi kula mpaka upate usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ale meno atafanya vipi kazi? Kidogo tu akulete temperature, mwili utakataa kula. Kidogo tu upate hichi, kidogo tu upate homa, huwezi. Sisi saa zote tumhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhitajii sisi opposite. Yeye yote tuendea mema yote, kila mema Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutendea, anatufanyia mema, na sisi tunafanya nini? Tuwapeleka madhambi. Yeye atuleta kheri na sisi tunapeleka madhambi. Afanya hili, amekukataza hapa walifanya, amekukataza pale walifanya. Al-iman ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zile nguzo zake, an tu'mina billah, kuwa na yaqeen kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya atakacho, aweza kufanya atakapo yeye aweze kufanya. La yusalu amma yafal, hakuna aweza kumuuliza kwa nini umefanya hichi, kwa nini. Alisema wala yakhafu uqbaha, Mwenyezi Mungu aweza kumaliza, apeleke nchi kubwa super power, aipeleke adhabu yake hivi, ailete mvua, amalize malize, vunje vunje kila kitu. Wala yakhafu uqbaha, wala angojea tu kwamba mtu naye atanirushia kitu fulani aweze kama wewe hapa Kenya aende nchi nyingine apige pige afanye hivi, ataambia ngojea basi, utatuona na sisi utatujua. Atakuja mtu naye alipize, lakini Mwenyezi Mungu aweza kufanya atakacho, avunje vunje, amalize kila kitu, hata hakujali wewe nani. Al-iman an tu'mina billah, kuwa na yaqeen Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye peke yake, kwamba aweza kufanya atakacho yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. An tu'mina billahi wa malaikatihi, kuamini kwamba kuna malaika. Sisi ikiwa wewe humwamini kwamba kuna malaika, si Muislamu. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Lazima kuamini malaika kwamba wako, lazima kuamini. Mimi Na malaika hapa na hapa, Raqib Atid, Raqib Atid, wananiandika kila kitu. Ndicho mara nyingine utajiona hufanyi kitu, waogopa kila. Najua ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, huzungumzi chochote. Mimi hivi ninazungumza, wanaandika. Likiwa ni lizuri litaandikwa na libaya pia litaandikwa. Sasa lazima wanazuoni wanasema malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wingi sana, ni wingi, mamilioni. Lakini Muislamu atakana awajue kumi. Kumi lazima wajue. Sayyidina Jibril kazi yake ni kuleta wahi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuangamiza watu ni yeye kazi yake kuwamaliza mara moja. Sayyidina Jibril aliyoteremsha Mwenyezi Mungu akitaka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, anamtumiliza Sayyidina Jibril, anakuja anamletea Mola, yasema hivi na hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufikishia sisi. Sayyidina Israil ambao wengi huwa hata wakisikia jina lake wanaliogopa, ni Malakul Maut. Malakul Maut ni kazi yake ni kuja kuichukua roho yako, upende usipende, uko tayari, uko tayari, uko chooni, uko kazini, uko ndani ya ndege. Ikifika wakati wako, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, dakika moja akuongeze. Mimi na milioni 10, ewe Israeli bana, chukua 9 niwache na mimi kidogo. Sitaki, chukua zote 10 niwache nibaki siku moja. Israil huyo ni malakul maut. Ha, waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Israil ni malakul maut. Israfil yuko tayari ni kublow ile horn mara moja, akishaiblow dunia ndiyo mwisho. Kila mmoja yuko Amerika, yuko Canada, yuko hapa, yuko pale. Mara moja tu akinini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nimemuona ameliweka tayari mpaka mdomoni, yongojea ruhusa tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema watatu: Jibril, Israfil, Israil na Mikail. Sayyidina Mikail ni kucontrol weather, mvua, jua, nini, kazi yake kucontrol the weather. Na hao ni wanne. Munka na Raqib Atid, hao anaitwa Raqib Atid, na huyu pia Raqib Atid. Hawa wanakuwa ni sita. Chochote utakachokuzungumza kufanya wanaandika. Hawa wanakuwa ngapi? Sita. Ukishamaliza sasa utapelekwa kaburini kwako, kila mmoja ataingia. Ha? Na Sayyidina Ali alisema, ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal. Ewe mwenye kuwa mbio na dunia, kuitafuta dunia, kwenda mbio nipate kwa halali, kwa haramu, kwa kuiba, kwa nini nipate. Wa gharrahu tulul amal, mimi nikiwa mtu mzima nitatubia, mimi nitafanya starehe zangu, nitaiba, nitafanya, nikiwa mtu mzima mimi nitatubia. Almautu yati baghtatan, ndugu yangu ujue mauti unakuja ghafla. Hakuna atakayekuwekewa appointment kwamba Jumatatu tunaja kuchukua, hakuna. Hata daktari akwambia wewe utaishi mwezi moja. Mara nyingine kuna mmoja alimuona daktari alipatikana na kansa, akamwambia wewe mwezi moja tu, sasa ni August, September tarehe 15 itakuwa huko duniani. Baada ya mwaka mzima daktari akamwona na tena amepoa kabisa, akamwambia wewe nani? Kama mimi ni yule mtu ambao ulimwambia ukampatia mwezi moja tu kama mimi nitakufa. Ni vipi? Sema alhamdulillah, ile shida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniondolea. Watu wana taabu, ni kansa Aliyoileta nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi simu hii naiweka hapa, nikiondoa, kwani ni maajabu? Si ajabu. Aliyoileta maradhi ni Mwenyezi Mungu, akitaka kuyaondoa Allah Subhanahu wa Ta'ala huyaondoa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Tulisema malaika 10 hawa lazima kuwajua kwenye elimu: Sayyidina Jibril, Sayyidina Israil, Sayyidina Israfil, Sayyidina Mikail, Raqib Atid. Hawa kila mmoja tu Raqib Atid, Raqib Atid. Hawa ni sita. 10 tulisema. Munkarun wa Nakir, hawa wawili wako kaburini wanakungojea. Kesho usiku waweza ukawa huwaona, si mbali mwanadamu ya alisema Sayyidina al-mautu yati baghtatan, mauti unakuja ghafla. Wal qabru sanduqul amal, na kaburi ni sanduku, ni mahali ya amali zako. In khairan fashkurullah wa in sharran fala talumanna illa nafsak. Ukiwa umefanya khairi, umefaulu, ukafanya mambo mema kumridhisha Mola wako, basi faman banaha bikhairin, alisema ile kaburi mwenye kuijenga kwa khairi na mapambo mema, mambo mema, taba maskanuhu, ni mahali pazuri kuishi. Wa in banaha bisharrin, ukiwa umeijenga na machafu na mambo ya mudhi Mwenyezi Mungu, sala uziwache, hii ufanye yale ufanye, khaba baniha, atajuta mwenye kujenga hivyo, atajuta kweli. Pale ukiingia peke yako, hakuna mamako, hakuna babako, pesa zikufai, haikufai chochote. Ni hapo miaka mingapi kutoka Nabiullahi Adam yuko kaburini mpaka leo ni miaka elfu ngapi? Ikiwa wewe kuna mateso tu kila siku pale, mpaka lini hiyo kiama isimame? Kila siku, kila siku, kila siku wazingojea tu, ya Rabbi aqimi saa. Sasa hawa wamekuwa wanane, hao kazi yao ukiingia tu wewe ni maswala, man rabbuka, nani mlezi wako? Rabb ni mwenye kulea. Angalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, lazima tujue elimu ni kwamba Rabb, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba wanadamu alamul arwah akauliza, alastu birabbikum, alastu birabbikum, mimi si mola wenu? Kuna wale walioitikia, akasema wanazuoni, akasema bala, wengine alikataa. Toka hapa katuleta hapa duniani kutupa training ya hiyo Rabb, kwamba yeye ni mlezi, yeye ndiye kufanya kila kitu, Allah. Na mwisho kuondoka hapa duniani kuna mtihani unakungojea kaburini. The first question nini? Man rabbuka, nani mlezi wako, nani mola wako? Lakini angalia neema zake kwa yule mu'min, mtu aliyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuwapa training na revision saa zote. Wewe ukiwa una mtihani wafanya revision saa zote utafaulu. Allahu akbar, ukisema bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, akukumbusha Rabb ni Mwenyezi Mungu. Ha? Ulikwenda Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, akukumbusha usije ukasahau mtihani utakuja ghafla kule. Ukisimama samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, warejea kwenda kwenye sujudu subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Umeondoka rabbi ighfirli warhamni, waendelea attahiyat, ukiendelea throughout. Wewe ukishamaliza pia ile sala rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabb, wakumbushwa kwamba Allah huwa rabbul alamin. Sasa ukishaingia pale, wewe ushafanya mtihani huyo wote, training umefanya revision, ukishaingia man rabbuka, Allahu rabbi khaliqul ashya, Allah ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye alichukua promise akasema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Alqawlu thabit ya la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu, ukishaingia Mtu mema anasema moja kwa moja bila khawfin wala faza, wala umuogopi yule malaika. Allahu rabbi wa man nabiyuk, nani huyu? Uonyeshwe picha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, useme kwamba tumetumilizwa kutuonyesha njia ya haki. Na mtu mbaya ambayo hakupata training yoyote, wewe una mtihani mkubwa ya kungojea, lakini revision hukufanya revision kabisa. Wataka uamke uende tu karatasi kwako, utaandika nini? Akiulizwa na yule Munkar na Nakir, man rabbuka, yule mtu mbaya la adri, sijui, sijui. Subhanallah, hutojua maisha yako. Na mtu hasara ni kwamba umepata hasara, umeondoka hapa duniani hukupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepata hasara kwamba waondoka hapa duniani, mwisho wako ni kwenda motoni, waliyadhu billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wenye kufaulu, faman, kila moja alisema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila moja ataonja mauti, kila moja, leo ni huyu, kesho ni huyu, kesho ni yule, wote wataondoka. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, siku ya kiyama kila mmoja atalipwa. Lakini alisema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuokolewa kupelekwa motoni akapelekwa peponi, huyo ndiye amefaulu. Sasa tulisema hawa ni wanane, kuna wawili wengine lazima tuwajue. Ridwan ambaye ni mwenye kushika ufunguo wa pepo, hamfungulii mtu yoyote mpaka awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangulia. Sayyidi wa habibi wa qurrata aini fidaka ruhi wa abi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni wa kwanza. Ridwan, Sayyidina Ridwan ndiye malaika wa pepo, na Sayyidina Malik ambao ni malaika insha Allah tusimuone, ni malaika moto, ameshika ufunguo za moto huyo, hana la kucheka wala hana la rahma wala nini. Akiletwa wakorofi na watu wabaya, swala lake wanauliza, alam yatikum nadhir, hajawajieni nyinyi mtume kuambia siku kama hii kwamba mtu akifanya mabaya ataletwa mahali kama hapa? Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, tuliletewa mtume akatuambia akatufundisha kwamba mtu akisali peponi, ukiacha sala motoni, ukifanya haramu motoni, ukifanya mambo ya kheri peponi, wewe ukafuata mambo mabaya motoni. Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Watasema watu wabaya, wa qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, leo hatungekuwa tuko mahali kama hapa. Hao ndio malaika 10 lazima tuwajue. Mtu Muislamu lazima ajue kwamba kuna raqib atid, lazima mimi nitahadhar sana, nikisema chochote naandikiwa, nikifanya jambo lolote laangaliwa, na jaji mkubwa, hawa ni witness, na jaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yuko angalia hivi hivi. Huwezi kusema mimi wewe ikiwa uko ndani ya gari, yule jaji ambao kesho atakuhukumu kule kotini, ikiwa uko ndani ya gari wewe umemtukana mtu ama ukampiga mtu, asubuhi anaenda kuhukumu, waweza kusema kwamba mimi sijamuona yule mtu? Ambia nini tena, ati nini, rejelea tena, sikumuona na mimi nilikuwa pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuona, eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iman, tulisema iman ndio ufunguo, antumina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, malaika zake. Tulisema ni wengi kuamini, lakini hawa 10 kila mmoja ukimjua, nikijua kuna Munkar na Nakir nitajiandaa, kuna siku mimi nitaulizwa. Nikijua kuna Malik, kuna adhabu kule, lazima nijiandae kukaa mbali na moto na mambo ya ambayo yatakupeleka motoni. Kuna Ridwan peponi, Lazima nitafanya vipi na mimi niende peponi? Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ujue kwamba waamini wote, ikiwa hukumwamini moja wewe si Muislamu. Sayyidina Isa ukiwa hukumwamini, ama Yesu ukiwa hukumwamini wewe si Muislamu. Muislamu peke yake ndiyo anaamini mitume wote. Kwa nini? Ni dini ya haki. Maanake mitume wote walikuja na hiyo hiyo kalima ya la ilaha illa Allah, kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale nasemekana Egypt walikaa gathering kubwa sana, walikaa watu wakasema tumetatizika, nani yuko kwenye haki, ni Waislamu ama ni Wakristo ama ni Mayahudi ama nani? Wakasema basi wachukulie wale washekhe makubwa wakubwa wa Kiislamu na hawa wakubwa wa Kikristo na Mayahudi, watu wawasikize, wafanye munakasha, mjadala, kila kitu tujue iko wapi haki. Akaambiwa, walikutana na watu wanasikiza, akaambiwa haya mwanze. Akaambiwa yule Mkristo asema anze huyu, yule Yahudi akasema anze yule Muislamu, yule Muislamu akasema, akamwambia yule Mkristo, ikiwa wewe ndio uko kwenye haki kwa ajili wa muamini Mtume Isa, mimi pia nitaingia peponi kwa ajili mimi pia namwamini. Akamwambia, lakini ikiwa mimi ndio uko kwenye haki, mimi namwamini Muhammad, namwamini na Isa, wewe muamini Muhammad. Ikiwa Muhammad yuko kwenye haki, wewe umemkataa, wewe enda motoni. Naam. Akamwambia yule Myahudi, akamwambia wewe wamwamini Nabiullahi Musa, mwanzo wamkataa Muhammad sawa, alafu wamkataa Isa sawa, sasa wewe wasema Musa. Ikiwa wewe uko kwenye haki, basi mimi Muislamu nitaenda peponi kwa ajili mimi pia namwamini Musa. Lakini wewe huendi kwa ajili wewe humwamini Muhammad. Ikiwa Muhammad yuko kwenye haki sahihi, dini ya sasa maanake ya sahihi ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ifuatwe, basi wewe umeikataa, utakuwa wewe ndio uko wrong. Akamwambia, lakini mimi namwamini Isa, ikiwa ni Isa sawa, na mimi Muhammad pia namwamini, tutakwenda sote. Ikiwa wewe ni Musa lakini wewe wamkataa huyu na huyu, wewe wakataa wawili, yule Yahudi, wewe wamkataa Isa na Muhammad. Akamwambia nawe Mkristo, wewe wamkataa Muhammad na Musa, wewe wamtaka Isa peke yake. Lakini dini ya Kiislamu ni kuwa mitume yote ni mitume walitumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa ni 124,000 mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wao ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa rahma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho kuja duniani, ni wa mwanzo kuingia peponi. Rahma na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, kuamini vitabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni vinne: At-Taurat waz-Zabur wal-Injil wal-Furqan. Kuamini zote vinne kwamba ni vitabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kuendelea na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa Uislamu nini, akaeleza nguzo zake, akaulizwa nguzo za imani nini, akaeleza vile tulivyoeleza. Wal ihsan, mal ihsan, tulisema lazima mambo matatu, elimu tatu lazima uijue: kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, malaika, mitume na kila kitu kujua, ilmu tauhid wal aqida, hiyo aqida, kujua halali na haramu, fiqh, na kujua vipi utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuisafisha moyo wako, tazkiyatun nafs. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Vipi utajisafisha Ndio inshallah durusa ambazo zitakuwa zaendelea, vipi ulimi wangu utaisafisha, masikio yangu utaisafisha, vipi mwili wangu mzima utakuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ayuha alahbabu fillah ni moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni nur. Ibn Kathir, mmoja kwenye mufassirin wakubwa wanazuoni, akaulizwa kaifa wasalta ila ma wasalta ilayhi, ulifika vipi daraja ya elimu mpaka hapa? Akasema bikathrati sual, kwamba kuuliza nyingi. Mwanafunzi ambaye anauliza masuala mengi ni mwenye kupata mengi. Hichi ukijui wauliza, hichi ukijui wauliza, wasoma wauliza. Alisema wa bimuzahamati ulamai birukbatayya, na kwenye kukimbilia wanazuoni. Nimesikia huyu yuko, piga magoti, mimi niko tayari kusoma. Piga magoti kwa huyu, piga magoti kwa yule, ndio nimepata kufika darajatul ilm level kama hii. Lakini leo hatuko tayari. Mtu angalie Google kidogo, apate hadithi mbili kidogo, aanze kutukana wanazuoni, awatukane, awafanye na nini, awaudhi mawali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Hadithi zako mbili tu na hizi kidogo tumepata Google na nini, shekhe yako nani, umesoma wapi, umemalizia wapi, ukafika wapi na nini. Yeye nakwambia mimi alhamdulillah Qur'ani nimeisoma tafsiri kwenye Google, haya nimefanya. La, elimu ni kupiga magoti. Alisema Ibn Kathir, wa bimuzahamati alulamai birukbatayya, kukaa mbele ya wanazuoni. Elimu haiko kwenye vitabu, elimu iko kwenye nyoyo za watu. Mashekhe na wanazuoni waweza kununua vitabu rumu mzima, utakuwa mwanachuoni. Mimi nikakwambia kwamba mimi nimezinunua vitabu rumu mzima kuhusu daktari, nimezisoma zote, nilete mtoto wako nimpasue mimi, nimfanye heart operation, najua manake nimezisoma zote. Utanipa mtoto wako nimpatie operation? Lakini kikwambia nimemaliza Nairobi University, nimemaliza Oxford University, nimesoma mwanzo mpaka mwisho hizo hizo vitabu nimesomeshwa nikapatiwa practical. Mimi nimesomea university fulani, mtoto tayari mashaallah, yule ametoka mbali yule. Utampa akufungue moyo wako, akufungue bongo lako, kila kitu. Lakini kukwambia mimi nimezisoma vitabu hizi zote, mimi umesomeshwa na nani? Mimi peke yangu tu. Dini ndio twaidharau. Kiwa dini mtu tayari ataka tu kuitwa shekhe, lakini mtu asome rumu mzima hatuko tayari kumwita dokta, ama tumpate mtoto wetu amtibu ama akupatie injections ama nini, akuandikie dawa. Mimi nimezisoma wallahi vitabu zote hizi, uko tayari? Hata zisome mia zingine. Naam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Sayyidina Jibril alipokuja akamtegemeza magoti yake na yake hivi, kumwonyesha kwamba adabul ilm, kaa nikufundishe, kaa uchukue elimu, ni kukaa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamuuliza Sayyidina Jibril, waqala ya Muhammad akhbirni anil islam wa anil iman. Akakaa hivi mbele yake na akauliza Ibn Kathir, bima yadau alilm, mtu hukosa vipi elimu? Mwanafunzi wataka kujifundisha elimu, vipi hatopata elimu? Akasema bilkibri wa bilhaya, kiwa anacho kibri, mimi bwana, watu wote naita shekhe, niende nikae nipige magoti nisome kile kitabu, ha? Watu wataniona vipi mimi hutoa khutba, mimi hufanya, mimi hivi, mimi vile, mara nionekane pale msikitini ninasomeshwa. Man lam yadhuq dhulla at-ta'allumi sa'atan tajarra'a dhulla al-jahli tula hayatihi. Wewe ukikataa lisali moja pale kupiga magoti kufundishwa ile, maisha yako utabakia na ujinga ule. Maana kitu kama ukijui tu. Wal haya, na mtu kuwa na haya, taka sikuelewa mimi kitu na una haya, watu waonekana vipi? Sitaki kuuliza. Basi ikiwa huulizi ama unacho kibri, huwezi kupata elimu. Wasualu nisfu alilm, swala kuuliza ni nisfu ya ilmu, kwamba hukijua kitu uliza. Naam, ayuha alahbabu fillah, kumalizia baada kidogo darasa hii ya nne, kwamba elimu na umuhimu wa elimu ni kwamba ukijifundisha Ujifundishe kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha ta'allamta an yaqula an-nas annaka alimun fayaqulu Allahu yawm al-qiyama laqad qila laka dhalik, laqad qila laka dhalik. Siku ya Kiyama utaambiwa si ulijifundisha elimu kwa sababu watu mashaallah wanachuoni, watu washasema kwisha, una chochote hapa wewe. Lakini ukifanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata i'mal lillah, i'mal lillah ad-dunya ta'tik. Mmoja kwenye wanazuoni alisema i'mal lillah ad-dunya ta'tik, wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, dunia itakuja kufuata wewe. Lakini alisema wa'mal lidunya, ufanye kwa ajili ya dunia, dunia itakukimbia. Fanya kwa ajili ya dunia, watu leo hao hao, mashaallah mashaallah, kesho watakuangusha. Hao hao watu ambao leo wanakuinua, kesho watakuwa wenye kukuangusha. Alisema kun ma'a Allah, uwe na Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu nnasu ma'ak, watu wote watakuwa na wewe. Lakini alisema wa kun ma'a nnas yatrukuka nnas, uwe na watu wewe ufanye, ataka kuonyesha watu, wataka kusifiwa, wataka kufanywa leo, yatrukuka nnas, watakuacha. Na alisema mwanadamu mambo matatu muacha, mawili, moja peke yake kwenye mambo haya matatu lazima yampata mwanadamu. Idha mata al-insan awwalu man yatrukuka maluka, la kwanza lenye kukuachilia mbali ni mali yako. Mali uliyapata ukatoa hapa na hapa, ukishakufa tu hata kofia haikubali kununuliwa yale mali, utapelekwa hivyo hivyo na sanda yako. Wa ahluka, familia yako, mwambie mke wangu, ulikuwa hulali mchana na usiku, basi leo usiku wa kwanza tu ndio kaburini ulale pale. La, peke yako wewe na amali yako. Basi muniwache mimi wiki moja nikifa pale pale kitandani niwe nalala. Ameanza kunuka bana, mtoweni hapa bana, mpelekeni mpelekeni, inshallah yeye na amali yake sasa. Ha? Hakuna, ni amali yake. Lakini alisema lam yabqa ma'ak illa amaluka salih, hakuna atakayekubakia na wewe isipokuwa ni ile amali yako nzuri. Insha Allah, ayuha alahbabu fillah, ni muhimu elimu. Insha Allah mtakwenda nacho kitabu kama hichi polepole. Leo tumezungumzia elimu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni yeye mwenye kufanya kila kitu. Tumhitaji Allah, Allah hatuhitaji sisi. Muhammad Rasulullah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipitia njia hiyo utafaulu. Ukitafuta njia yoyote isipokuwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haitokubaliwa. Sala zako ukiambiwa na mtu ama we mwenyewe, ikiwa si namna ulivyoonyeshwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitokubaliwa. Wewe magharibi ni rakaa tatu, wapenda sana kumwabudu Mwenyezi Mungu, uzifanye tano zitaregeshwa, utakubaliwa. Salatul Jumaa ni mbili, asema mimi nitasali nne na ni Ijumaa na watu wanasali. Kwa nini asali nne? Lazima ni zile zile mbili. Ramadhani kama nchi za wazungu, usiku mchana ni mrefu sana, ni masaa 20. Tulifunga last year, ni masaa 20. Waanza kutoka saa 7 za usiku ilianza imsak mpaka saa 4 za usiku tena ndio kula, masaa mawili ama matatu tu hivi, haraka haraka ndio ule, haraka haraka ndio kimbia, usali tarawih, usali isha, haraka haraka, pap, tayari isha saa 8 za usiku ama nini, tayari jua, saa 9 jua tayari. Lakini mpaka ufuate vile alivyotuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ni mrefu sana, basi ile somo nitaifunga nusu mchana nusu usiku. Huwezi, mpaka zile vile bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah. Tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tutafaulu hapa duniani na akhera. Tumezungumzia malaika kusudi tujue hawa malaika wako na sisi, lazima uamini hawa malaika wanatuandikia kila kitu, utahadhari. Ujue wako kaburini, utahadhari. Ujue kuna moja motoni, ujue kuna pepo.
Ujiandae nayo, ujue kuna moto, ujihadharishe nayo. Kuna mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotumilizwa, wamekuja na haki kutuonyesha njia ya sawa ya kufuata. Inshallah ndio tutajifundisha biidhnillahi alkarim kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie kwenye kitabu kama hichi tupate hiyo ilman nafi'an. Inshallah. Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la daynan illa qadayta, wa la maridan illa shafayta, wa la dhallan illa hadayta, wa la jahilan illa 'allamta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.